Hujambo mtazamaji, ni furaha yangu kwamba nimealikwa hapa hii leo ili kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu lugha hii ya Kiswahili.
Wakati Kenya ikiwa bado jamhuri changa na bado hawajaja mambo ya utandawazi, raia walitegemea redio kama tu kiunganishi cha kipekee kilichounganisha na serikali yao. Siku zile baadhi ya sauti zilizoheshimika redioni na kupambaja nyoyo za Wakenya ilikuwa yake Leonard Mambo Mbotela. Siku hizo akiwa mwanahabari wa Voice of Kenya VOK, ikikuja kuitwa KBC baadaye kwa maana ya Kenya Broadcasting Corporation. Mbotela alijitosa hewani mapema miaka ya 60 na akaifanya kazi aliyoipenda kwa dhati ya moyo wake kwa miongo kadhaa, na hata baadaye alipoondoka hewani rasmi aliendeleza makala yake ya Je, Huu ni Ungwana?
Kiswahili. Kwa mfano, kuna neno moja linalojulikana sana la ako, ako, ako. Sijui nani alikuja na neno hili.
Ni makala yaliyolenga kuelimisha jamii pana namna ya kuishi vyema na kujitenga kama jini tabia ovyo zilizosababisha mambo ovyo. Pia ni kauli mbiu aliyoitumia kuwashauri viongozi kurudi katika barabara iliyonyooka kila walipoonekana kwenda kombo.
Nikasema hivyo, wananchi, wananchi, wasikilizaji, hamjambo tena.
Sauti ya Mbotela ilikuwa kivutio na kichocheo kikubwa kwa vijana wa jana kujiunga na vyuo vikuu kusomea tasnia ya wanahabari, na hata walipofaulu maishani walisema wazi kuwa Mbotela alikuwa mstahimili mkubwa kwenye safari zao.
Nikihangaika na mikrofoni, huyu mzee ndio nilikuwa nakuta na namwangalia vile anafanya kazi and I really got inspired.
Yapo mengi ya kusema na kuandika kumuhusu Mbotela. Jaribio la mapinduzi dhidi ya serikali ya hayati Daniel Arap Moi mwaka wa 1982 lilimpa Mbotela kibarua kigumu, na mwenyewe ameishi kukumbuka mchango wake wakati huo na hata baadaye ya jaribio hilo. Mbotela alipitia mazingira fulani wakati wanajeshi walikuwa wakiongozwa na Hezekia Ochuka alipomlazimisha atangaze kwamba serikali ya Moi ilikuwa imepinduliwa. Hali ilikaa sawa baadaye, ila Mbotela alitaja kipindi hicho kuwa cha kipekee katika historia yake kama mwanahabari.
Mimi sikuwa na wakili, wakili wangu alikuwa ni Mwenyezi Mungu tu. Basi nikaulizwa maswali pale nikayajibu yote, piga Kiingereza pale. Yule jaji aliniambia, "Young man, you are innocent, go home." Sikuamini, nilitoka pale mbio, sikuangalia nyuma nisije nikaitwa tena. So ndivyo ilivyokuwa.
Historia ya wanahabari nchini Kenya haiwezi kamilika bila kutajwa kwa jina la Mambo Mbotela. Kiukweli amekuwa mwamba na hata japo amekwenda mbele za haki baada ya kuishi duniani kwa miaka 85, kivuli chake bado kinasalia miongoni mwa Wakenya, hasa kwa wanahabari. Jua sasa limezama kwa Leonard Mambo Mbotela. Hata hivyo, jambo lisilo la mjadala ni kuwa ameacha alama iliyo ya kudumu katika tasnia ya wanahabari nchini. Hata japo amelala milele, hadithi zake nzuri zitazidi kusimuliwa katika vizazi vingi vijavyo. Kutoka Kenya Coastal News tunatuma salamu za rambirambi kwa wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki. Leonard Mambo Mbotela, lala kwa amani, mwana mwema wa Afrika. Beverlyn Boke, Kenya Coastal News.